Niwaombe sana ndugu zangu wanasiasa mlioko hapa, wataalam, popote pale tunapopata fursa ya kutengeneza sheria, iwe Bungeni au iwe ni sheria za mfano,tujitahidi sana kuangalia dunia inakoelekea. Tutunge sheria ambazo zina macho miaka 50, miaka 100 inayokuja. Nasema nini? Kwamba kwa kizazi cha sasa hivi zipo nchi ambazo zimefika hatua hata umri wa mtoto kulingana na jinsi dunia inavyokwenda, umri wa mtoto wameushusha mpaka miaka 16. Manake kwa dunia inavyokwenda na uelewa tunavyofundisha Watoto, mtoto wa miaka 16 sasa hivi anaweza kurushia Ndege, anaweza kufanya vitu vikubwa. Ziko nchi mtoto wa miaka 20 ana mali kuliko hata nchi ya Tanzania na amefanya vitu vingi. Ya, na ni profesa. Kwa mimi nadhani tuanze kufikiria kwamba sheria zetu miaka 18. Miaka 18 ni mtoto ambaye yuko chuo kwa sasa hivi, na ndio maana naona hata hizi vitu wako interested zaidi. Wamekuwa wadogo zaidi, lakini wana mambo mengi wanaweza kujua. Kwa hiyo swala la umri wa kupiga kura au wa kupigiwa kura, nadhani mtu mzima aliyefika miaka 18 anaweza kufanya vitu vyote, anaweza kuchagua na anaweza, kama mtoto anaweza kuingia kwenye ndoa. Hakuna kazi ngumu nyingine zaidi ya ndoa. Mimi nadhani tuwe tunaangalia mbali. Mawazo yangu siendi kwenye vifungu moja moja, ila ninachosema tu ni kwamba tuangalie mbali. Swala la mtu kufungwa, wafungwa. Juzi tumekuwa mahakamani, mahakama imesema wafungwa wapigwe kura. Sasa hivi tume inafikiria namna gani wafungwa watapiga kura. Leo bado tunataka sheria iseme mtu aliyefungwa miezi 6 tena kwa kusingiziwa asipige kura. Wakati ule haki anayekosa ni moja tu. Mfungwa anakosa haki ya kutembea, lakini haki zake zingine zote anakuwa nazo. Kuna mambo mengi ambayo nadhani sheria zetu zinapaswa ziangalie kwa macho makubwa sana. Mimi ndio msisitizo wangu huo mkubwa ambao nasisitiza. Lakini jambo la pili, tunafanya vikao kama hivi ni vizuri, lakini wale duty bearer, wale ambao tunawalalamikia au wale ambao tunawashauri hawapo. Hawapo. Hilo nao ni tatizo kubwa sana ambalo ndugu zangu profesa, kaka yangu mzee wetu Chenge mlioko hapa, nadhani mkipata fursa ya kukaa nao waambieni si busara. Si busara kupata kongamano kubwa kama hili halafu wale ambao tunawalipa kwa kodi zetu kwa ajili ya kututumikia sisi wa Tanzania hawaonekani. Mwaka 2015 tulifanya mkutano mkubwa pale New Africa Hotel. Tulikuwa tunaita Election Stakeholders Meeting. Nakumbuka enzi hizo akina Lubuva alikuwepo, kina Mtungi, vyama vyote, polisi walikuwepo, watu, ofisi ya IGP. Hakuna taasisi, tulikuwa na marehemu Mzirai, tuliandaa joint forum. Hoja yetu kubwa ilikuwa ni kuhusu usalama kwenye uchaguzi na ile mita 100 na ile swala la Green Guard na nini wale na Red Brigade. Tulitoka na resolution agreed signed pale na taasisi zote zilisign, na baadaye zile polisi wakaweka utaratibu mzuri wa namna gani vyama vya siasa vinaweza vikatumia walinzi wakati wa uchaguzi. Maanake mkutano ule kulikuwa kuna majibu pale pale. Sasa hiyo culture ya kukaa kwa pamoja na viongozi wetu sijui imepotea wapi. Kuelekea kwenye uchaguzi nikaonyesha picha moja, mimi nilikuwa nimekaa CJ hapa, amekaa Jaji Lubuva, amekaa jaji kiongozi huko, wote tumekaa. Yaani maana yake ni kwamba tulikuwa tunazungumza kama nchi na tulikuwa tunathaminiana, na ndio maana uchaguzi ambao ulijitahidi kwenda vizuri katika historia za chaguzi ya vyama vingi ni 2015, kwa sababu wote tulidhamiria kufanya uchaguzi wa kidemokrasia. Polisi hawakupiga sana katika rekodi zetu 2015, mahakama zilitoa hukumu kwa wakati katika rekodi zetu. Ndio kipindi ambacho Watanzania walijitahidi kufanya kampeni bila kujalisha wewe ni mtumishi wa umma. Unaweza kukuta mtumishi wa umma yuko kwenye kampeni ya vyama vyote na hakufukuzwa kazi. Hakufukuzwa kazi. Maana yake uchaguzi ulikuwa unataka kuendelea kuonekana kama ni uchaguzi wa kidemokrasia, kwa sababu tulirudi kwenye zile dhana ya maadili alikuwa anazungumza hapa. Tulijaribu kusimamia mifumo yetu hata kama ina changamoto, walau polisi ina sheria, taasisi zetu zote hizi za Electoral Management Board zina sheria, wote tukadhani kwamba ni Watanzania. Kwa picha tunayoiona hapa ni kwamba kuna watu wanadhani wao hawastahili kukaa na watu wengine. Kuna watu ambao wanastahili, wanadhani kwamba wao ni bora zaidi kuliko watu wengine. Leo tuna wazee wetu hapa wa miaka mingi wametuhudumia taifa hili, wako hapa.
Alafu kuna watu ambao wameajiriwa kwa hela zetu kusimamia taasisi zetu ambazo zilipaswa kuchukua maoni yetu, hawapo hapa. Naomba viongozi wangu, mwenyekiti wa taasisi hii, mchukue kama malalamiko letu rasmi kwamba huku ni kutupuuza sisi Watanzania ambao tumekuja kukaa hapa kuamua kujadiliana. Majadiliano, sisi Wamasai tunasema kwa Kimasai kwamba nyumba ambayo inajadiliana ndio nyumba yenye amani na ndio nyumba inaweza kujengeka. Sasa culture ya kujadiliana tuirudishe, kwa sababu mwisho wa siku tutakubaliana tu na tutafika sehemu ambayo itatufikisha pale ambapo tunataka kufika. Mimi naomba niishie hapa, kazi yangu ya moderation imekwisha. Asante sana.
Jamani, asante.